Mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habarini za mchana. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ningependa kuchukua fursa hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya ya mwili, akili na roho na kutuwezesha kukutana katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa mradi huu wa kuimarisha huduma ya afya ya mimea kwa usalama wa chakula Tanzania. The project called Strengthening of Plant Health Services in Tanzania for Enhanced Food Safety. Ndugu mabibi na mabwana, sekta ya kilimo ni sekta muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Hii ni sekta ambayo imeajiri zaidi ya asilimia 67 mpaka 70 ya Watanzania. Na katika miaka karibuni sekta ya kilimo imekuwa ikichangia zaidi ya asilimia 29 ya GDP ya pato la taifa. Kilimo pia ni sekta inayotegemewa sana, na hasa katika miaka ile yenye mvua za kutosha inazalisha chakula cha kutosha kwa ajili ya nchi yetu, lakini pia kwa ajili ya zoni ya East Africa. Na imekuwa ni sekta inayotoa malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Ndugu mabibi na mabwana, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania inayojulikana kama Tanzania Plant Health and Pesticide Authority ni mamlaka ambayo imeundwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 2020. Mamlaka hii ilitokana na ukweli kwamba imetokana kuunganishwa kwa iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu Tanzania, ilikuwa inajulikana kama TPRI, the Tropical Pesticide Research Institute, na kitengo au section ilikuwa inaangalia masuala ya afya ya mimea katika Wizara ya Kilimo. Hii ilitokana na ukweli kwamba kwa nchi kubwa kama Tanzania ilionekana lazima kuwepo na chombo kinachoitwa NPPO, National Plant Protection Organization, kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Sasa baada ya kuundwa mamlaka hii, jukumu lake la msingi ni nini? Pamoja na mambo mengine, mamlaka hii imeundwa ili kusimamia na kuratibu tasnia nzima ya viuatilifu, kudhibiti ubora, kuangalia uagizaji, usambazaji na kuchagiza matumizi sahihi na salama ya viuatilifu katika Jamhuri ya Muungano. Ya pili ni kuwa chombo maalum cha kisheria kulingana na mkataba wa kimataifa kulinda afya ya watu na mimea, inaitwa International Plant Protection Convention, IPPC. Mkataba huu uliridhiwa na Tanzania mwaka 1995 na lengo lake ni kuzuia uingizaji na usambaaji wa visumbufu kwa maana ya pests nchini Tanzania na kudhibiti usafi wa bidhaa za kilimo kwenye shehena zinazosafirishwa nje ya nchi ili kuwezesha biashara za kimataifa. Ya tatu ni kufanya ukaguzi katika shehena kwa maana ya consignments za mazao na mimea na kuthibitisha ubora wake na kwa kutoa vyeti vya usafi kwa maana ya phytosanitary certification. Ya nne ni kufanya uchambuzi wa athari za visumbufu, tunaita pest risk analysis, ili kuwezesha ufunguzi wa masoko mapya na kudumisha yale yaliyokuwepo katika biashara za kimataifa. Ya tano ni kuinua ubora wa huduma za mamlaka kwa kufanya ithibati ya maabara zake zilizopo makao makuu Arusha na kununua mashine nyingine mpya za kisasa kama zile za HPLC, LCMS, gas chromatography, mass plasma atomic emission spectroscopy, ili kuongeza ufanisi katika kupima masalia ya viuatilifu na kuenda na viwango vya kimataifa. Katika kutanua wigo wa matumizi na njia mbalimbali za kudhibiti visumbufu kwa namna inayolinda afya ya watu na mazingira, mamlaka pia imejikita katika kutumia wadudu marafiki, ambao shughuli hii ya utafiti wa wadudu marafiki inafanyika katika kituo chake kikubwa kilichoko Kibaha. Mabibi na mabwana, ni dhahiri kwamba kutekelezwa kwa mradi huu Mabibi na mabwana, ni dhahiri kwamba kutekelezwa kwa mradi huu ambao tunaenda kuuzindua leo utaijengea mamlaka uwezo katika shughuli zake za kutambua na kubaini visumbufu hatarishi katika shehena za mimea na mazao yanayosafirishwa kupita mipaka mbalimbali ya nchi, hasa majini, viwanja vya ndege na sehemu zingine. Sasa katika mradi huu ambao tumeupata, ambao umedhaminiwa na European Union na FAO, ni kwamba wizara pamoja na mamlaka imejipanga kuhakikisha kwamba mradi unaenda kufanikiwa sana. Kwanza kabisa, katika mradi huu tutakuwa na steering committee ambayo itaundwa na itawajibika kukutana walau mara mbili kwa mwaka, lakini inaweza ikakutana hata zaidi, ili kupitia na kuhakikisha kwamba malengo ya mradi yanakwenda kama yalivyopangwa. Ya pili, kutakuwa na kamati ya ufundi tunaita technical committee, ambayo technical committee itakuwa na technical working group ambayo jukumu lake litakuwa ni kushauri masuala mbalimbali ya kiufundi, ikiwa ni pamoja na kuinua, kuendeleza na kudumisha uwezo wa maabara na kuzipatia ithibati. Ya tatu, kutakuwa na kitengo cha utekelezaji tunaita Project Implementation Unit, ambayo kazi yake kitakuwa kinashauri na kitakuwa na wataalamu kutoka upande wa FAO na wale wa mamlaka ya TPHPA. Aidha, katika kuhakikisha mradi unakuwa na mafanikio makubwa, kutakuwepo na mratibu wa mradi ambaye ataitwa National Project Coordinator kutoka mamlaka, na huyu atawajibika kuratibu na kusimamia kazi za kila siku za mradi huu na kutoa ripoti. Ndugu mabibi na mabwana, baada ya kufanya hayo, sasa expectations zetu ni nini? Matokeo tarajiwa ya mradi. Mradi wote unapotengenezwa lazima uwe na outputs, na hizo zitakuwa kama ndio KPI zetu, Key Performance Indicators. Kwa hiyo mojawapo ya mambo ambayo tutayafuatilia sana kutaka kupata matokeo ni kwamba mradi unaenda kuzijengea uwezo maabara za mamlaka kwa kukarabati majengo, kwa kuweka vifaa na kununua mashine za kisasa pamoja na kutrain wataalamu katika maabara zilizoko makao makuu kule Arusha, lakini na maabara zingine zitakazokuwa mipakani. Matokeo ya pili itakuwa ni kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa visumbufu na masalia ya viuatilifu katika mnyororo mzima wa thamani wa uzalishaji wa mazao, hususa yale mazao ya mboga mboga na matunda. Ukizingatia sasa tunaenda kuuza avocado zetu nje, tunaenda kuuza tangawizi, tunaenda kuuza pilipili, tumepata mradi wa kuzalisha mahindi ya njano. Kwa hiyo ni juu ya hii mamlaka na mradi kuhakikisha hivi vitu vinaenda kuwa visafi na vikifuata matakwa ya kimataifa. Ya tatu, tutaenda kusimamia na kuongeza ufanisi katika swala zima la kutambua na kubaini visumbufu. Hii tunaita pest identification and disease diagnosis, na hii itafanyika katika mipaka yetu yote ya viwanja vya ndege, bandarini na sehemu zingine za nchi kavu. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba huu mradi unaenda kusaidia mambo makubwa sana katika kilimo. Katika kuhitimisha, nitoshe kusema tu kwamba Wizara ya Kilimo pamoja na Mamlaka ya Afya ya Mimea Tanzania TPHPA zinapenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zake za kipekee kwa washirika wa maendeleo ambayo ni Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, European Union. Thank you very much, my brother Cedric, for the support. Na shirika la chakula duniani tumshukuru. I thank you, Madam Naben Tipo, for your support. Kwa sababu hawa wametupa fedha, rasilimali fedha, lakini rasilimali vifaa na utaalamu. Na pia nipende kumtambua sana, alikuwa tunafanya naye kazi karibu, kaka yangu Mushobos, sijui yuko wapi, popote alipo asimame tafadhali. So these are the people who have been working together. Hawa wametusaidia vifaa na utaalamu. Tunaomba sasa tuwaombe watupelekee salamu zetu kwa wakuu wao wa mashirika kule makao makuu huko duniani. Na sisi tunaahidi nini? Sisi tunaahidi kupitia mradi huu kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika mamlaka na hivyo kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo, hususa kupitia kuwezesha biashara ya mazao ya kilimo kwenye soko la kimataifa. Ni wazi kwamba mradi huu umekuja kwa muda mwafaka na kwa wakati ambao ulikuwa unahitajika sana sana ili kuinua ustawi na maendeleo ya wakulima wetu, mkulima mmoja mmoja, lakini taifa kwa ujumla. With this short remark, let me thank you very much. I know this morning we had also a discussion about many other projects, and the European Union are very much willing to support us as well as the farm. Na nasema kwa kweli, Mheshimiwa Mavunde, tumekuwa na bahati, tunaenda kurevolutionize kilimo katika wizara yetu katika miaka hii. Naiona wazi kabisa. Naomba ufikishe salamu zetu nyingi.